Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuelewa sababu zinazoweza kusababisha roboti ya Xiaomi isiwake. Mambo haya yanaweza kujumuisha tatizo na betri, uhusiano wa umeme au hata makosa ya programu. Kila tatizo lina suluhisho lake, hivyo ni vyema kufuata hatua zifuatazo kwa makini. Hatua ya moja, kagua betri. Kwanza, angalia betri ya roboti yako. Hakikisha kuwa betri imechajiwa kikamilifu. Unaweza kujaribu kuiondoa na kuiweka tena ili kuona kama tatizo linatatuliwa. Ikiwa betri inaonekana kuwa na shida, unaweza kufikiria kubadilisha betri hiyo. Pia hakikisha kuwa hakuna vumbi au uchafu kwenye sehemu za kuunganisha betri. Hatua ya mbili, kagua kiongozi wa umeme. Mara nyingi, tatizo linaweza kuwa kwenye kiongozi wa umeme. Angalia nyaya zote na hakikisha hazijaharibika. Unaweza kutafuta alama za uharibifu kama vile kuchomeka au kuchoma. Ikiwa unakuta tatizo, ni bora uwasiliane na mtaalamu au huduma ya ukarabati. Hatua ya tatu, angalia programu. Wakati mwingine, tatizo linaweza kuwa na uhusiano na programu. Hakikisha kwamba programu ya roboti yako imepakiwa na inafanya kazi vizuri. Unaweza kujaribu kuifuta na kuisakinisha upya. Pia hakikisha kuwa unatumia toleo la hivi karibuni la programu. Hatua ya nne, kagua mifumo ya uendeshaji. Kama roboti yako ina mfumo wa uendeshaji wa kipekee, hakikisha unafuata maelekezo ya mtengenezaji. Kila roboti inaweza kuwa na mipangilio tofauti, hivyo ni vyema kusoma mwongozo wa mtumiaji ili kuelewa vizuri. Hatua ya tano, utafutaji wa kitaalamu. Kama bado roboti yako haijawaka baada ya kufuata hatua hizo, ni wakati wa kutafuta msaada wa kitaalamu. Unaweza kuwasiliana na huduma ya wateja ya Xiaomi au kutafuta mtaalamu wa ukarabati wa vifaa vya elektroniki. Wanatoa huduma ya kuchukua nyumbani ili kukuwezesha kupata msaada bila usumbufu. Bei za ukarabati zinaweza kutofautiana kulingana na tatizo lililopo, lakini ni vyema kujua gharama kabla ya kuanzisha ukarabati. Hatua ya sita, kuweka kumbukumbu. Ni muhimu kufanya kumbukumbu ya hatua zote ulizochukua. Hii itakusaidia kufuatilia mchakato na itakuwa rahisi kuelewa tatizo linaloweza kutokea baadaye. Pia, kumbuka kutoa mrejesho kwa huduma ulizopata ili kuboresha huduma hizo. Kwa kumalizia, kutatua tatizo la roboti ya Xiaomi isiyowaka kunaweza kuwa rahisi kama unafuata hatua hizi. Usikate tamaa na hakikisha unachukua hatua sahihi ili kurekebisha kifaa chako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.